Hello. Good. Yes, now I can hear you.
Sina nywele, kwa hiyo hazitaota kwa sababu kuna kipindi kilifika nywele zikawa zimetoka. Basi ni fahari kubwa sana na kuweza kuzungumza nao na kusikia mawazo yao, na hasa mazungumzo ambayo ni matamu zaidi ni yale ambayo hamzungumzi kwenye kamera, hamyarekodi. Pale ndo unapata kabisa mtu anafikiria nini na mawazo yake yakoje. Kwa hiyo na mara nyingi unakuwa unajifunza mengi sana hasa kwa viongozi. Ndio, na watoto wawili. Mmoja ni Mtanzania, mwingine amezaliwa Uingereza. Kwa hiyo asili mimi babangu anatoka Songea, kwa hiyo mimi ni Mngoni, Kigonsera, kijiji chetu kinaitwa kwa Mbinga, sijawahi kufika bado. Na mamangu anatoka Moshi. Primary nimesoma Mbeya kidogo, nikasoma na Arusha zaidi, alafu nikasoma na Mwanza. Sekondari nimesoma Arusha, sekondari yote. Ting, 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 ting. Picha lijaanza cha data, picha lijaanza cha waka, picha lijaanza cha changanyikiwa. Hiyo sio picha lijaanza au picha limeanza? Tamuuliza AI. Nikuonyeshe imechora wapi? Sijachora tattoo. Mimi sio mtu wa tattoo. Sina mpango kabisa kabisa kabisa. Klabu ambayo huwa napenda kuifuatilia fuatilia kidogo Uingereza, England, niseme ni klabu moja inaitwa Derby County ya mji mmoja unaitwa Derby. Mimi ni shabiki wa Simba. Sifanyi kazi Simba. Ingawa na ubalozi wa heshima. Bila kumtaja Samatta huwezi kuzungumzia swala hilo, ambaye kama tulivyoona amecheza klabu bingwa Ulaya na nchi nzima ikahamasika na akafunga na goli. Kwa hiyo kacheka na nyavu. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba soka inapiga hatua kuelekea, inaenda kwenye mwelekeo mzuri. Mimi naogopa kuulizwa maswali kama unavyonifanya hapa sasa hivi. Sijuti kitu chochote. Kuna kweli kama binadamu kuna mambo nilifanya ambayo nikitizama nasema kweli pale nilikosea, lakini sisimami pale pale na kuanza kujuta, nasema kwa nini nilifanya hivi, kwa nini nilifanya hivi. Unasimama, unajipangusa, unasema mimi nasonga mbele. Ikitokea changamoto nyingine kama hiyo nitajua jinsi ya kupambana nayo. Ningependa kupiga chuma niwe na misuli. Nijitahidi sana kukesha gym, lakini wapi bwana, mwili umegoma. Kwa hiyo ndio hivyo. Nataka kupanda daladala ile vile ile nafasi ya watu wanne mkae watatu, maana kwa mbavu nene wanaita. Nilikuwa sina uhakika sana ninapokula mlenda. Nilipokuwa sekondari niliitwa FDJ, Fantastic DJ. Halafu baadaye nikaja nikaitwa Spoiler. Nilipokuja BBC kuna jina tunaitana, kwa hiyo ukifika BBC unaweza kusikia naitwa Tozi, usishtuke sana. Lakini mimi nawaita pia watu wengine Tozi. Kwa hiyo ni kuna Zuhura ni Tozi na Hassan Mhelela ambaye alikuwa BBC ni Tozi. Kwa hiyo tunaitana Tozi. Mimi napenda kupika, kujaribu kupika vitu vipya. Lakini vitu vya kawaida na kugongea wali wa Tanga ule ambao una ukoko chini, una ukoko chini na juu kuna mahaba. Unajua hiyo? Kwa nazi, huo ni mafuta. Ishatokea mara mbili mara tatu, hasa wakati nafanya matangazo ya Kiingereza, kwa sababu sio lugha yangu ya mama. Unaweza ukawa umeuliza swali alafu ukaanza kujikuta unazunguka zunguka huko, alafu baadaye unajishtua mwenyewe kwamba nishapotea, unajaribu kujirudisha. Lakini sasa huwezi kusema kama ni jambo la aibu, lakini kiuandishi mwenyewe unahisi kwamba pale nitakiwa niwe nimenyoka. Ndio nadhani siku moja nitapenda kurudi Tanzania, na inaweza ikawa mwakani au inaweza ikawa baada ya miaka 10, hatuwezi jua. Kama nilivyokuambia, mwandishi ni kama mwanajeshi hustaafu, lakini kama nitapata nafasi nitaingia kwenye, nitafungua mgahawa wangu popote. Mimi ni raia wa dunia, lakini ningependa kufungua mgahawa wangu Tanzania. Hii leo muziki wowote ambao unausikiliza unanipa burudani tosha kabisa. Zaidi mimi ninachokiangalia ni kwamba muziki wetu unakwenda wapi, na mimi najitahidi Mchango wangu kuhakikisha kwamba katika nafasi ambayo nilionao kuweza kupaza zaidi, iwe ni mwanamuziki ambaye hajulikani au mwanamuziki ambaye anajulikana, kujaribu kumuunga mkono na kumuuza kimataifa. Fundi wa magari, unajua kwa wetu sisi ni upande wa mama wengi ni mafundi magari, na pengine ningekuwa bonge la makanika. Sijawahi kufikiria hivyo, lakini watu huwa wanasema hakuna mtu mwembamba duniani, na kuna wakati nakutana na watu wanasema nimenenepa sana, lakini sijawahi kufikiria kama nataka kunenepa. Sitaweza kukwambia kwa sasa. Mpenzi na mahaba, yeah, nadhani. Na familia. Ni kutizama ile kamera na kusema kwamba siongei na mtu yeyote, niko na kamera tu hapa, tuko wawili. Ukikaa ukasema hapa mimi, ukimsha kujifungia chumbani kufanya vichekesho peke yako. Ndio hivyo rahisi. Kwa hiyo nikiwa nimekaa pale, kunakuwa na kamera na cameraman kama hivi. Basi watu watatu. Zuhura ni kama ndugu yangu. Namjua Zuhura kwa karibu miaka 20. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana. Anafahamu familia yangu, nafahamu familia yake. Na tunaishi kama ndugu kabisa. Kuna mambo mengi, hakuna kitu kinatokea mara moja tu. Najua tulivyoanza kipindi chetu watu wengi wakadhani, watu wengi ambao walikuwa hawasikilizi pengine matangazo yetu ya radio wakadhani kwamba mimi ndio nimeanzia pale kusoma habari kwenye TV mwaka 2012. Na watu wakafikiri ndio pale ndio nimetoka, lakini nimetoka mbali kusema kweli. Nimetoka mbali. Kazi ya zaidi ya miaka 10 imeingia kujifunza, kutizama watu wanafanyaje kazi, na siku napata nafasi ya kuonyesha uwezo wako, ndio natumia uzoefu wako wote ambao umejifunza katika kipindi hicho kuonyesha kwamba una kitu gani cha kuonyesha watu. Kazi yangu ya kwanza kabisa ya uandishi wa habari ilikuwa bila kulipwa. Na nilienda nikaomba kwenye kituo kimoja, walikuwa wanapiga muziki, kilikuwa kituo kipya, hakina mtu anatizama, nilikuwa nasikiliza. Ndio uzuri wa kusikiliza. Nikawa nasikia muziki unakwenda unaisha, muziki unakwenda unaisha. Nikawa nahisi hapa hakuna mtu kubadilisha muziki. Kwa hiyo nikaenda kwenye hicho kituo nikasema nimekuwa nikiwasikiliza na nataka kuja kuwasaidia kubadilisha. Wakati ni tape, audio cassette. Audio cassette. Na nikasema wala msio na wasiwasi wa kunilipa, mimi nitakuja nitafanya tu bure, mradi niwe kwenye mazingira ya chombo cha habari. Kwa hiyo ndo kazi yangu ya kwanza hiyo nimefanya bure kabisa, na ndo niliingiza mguu wangu kwenye uandishi. Uandishi wa habari unahitaji kusoma sana, hutakiwi kuacha kusoma, hata uwe unasoma vitabu tu vya hadithi, lakini unatakiwa usome, kujituma, kutizama na kusikiliza. Manake nitakupa mfano mdogo tu. Kwa mfano inapokuja kwenye michezo, mathalan majina ya wachezaji pengine, au majina ya klabu. Klabu badala ya kuita Leicester, kusikiliza hiyo inapokuja kwenye kusikiliza, msikilize mtangazaji anayotangaza mpira kwa Kiingereza kutoka Uingereza, anatajaje majina, anatajaje timu, ili na wewe urudie vile. Kwa hiyo kwa mfano Leicester City mara nyingi sana nasikia inaitwa Leicester, Newcastle inaitwa Newcastle, na hata ukijaribu kuelekeza watu kidogo wanakuwa wagumu, lakini kama mwandishi wa habari unatakiwa uwe unasikiliza, uwe unajifunza kila siku, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kukosea vitu vidogo kama hivyo. Mara nyingi huwa watu wananiambia kuna watu wanaiga mtindo wako na nini, lakini mimi hainisumbui kwa sababu unahamasisha watu. Watu wataiga, lakini baadaye watajifunza kuwa na mtindo wao wenyewe, lakini unakuwa umewatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio, naangalia filamu za vichekesho za Kiingereza. Wakati mmoja mmoja naangalia vichekesho vile vya kusimama jukwaani, wanaita stand up comedy ya Kiingereza. Kucheka ni jambo zuri sana. Omondi kama kina Idris. Idris anapenda sana kuwa stand up comedian. Ana muonekano mzuri. Ana vichekesho vyake vizuri, huwa navisoma kwenye Twitter. Mitandao ya kijamii ina sura mbili, naweza kusema kwamba ni sehemu ya kujifunza na kupata habari, lakini vile vile inaweza ikawa sehemu ambayo ikakupoteza Ama kwa kusoma habari za uzushi na ukaziamini, ama kwa wewe mwenyewe kusema jambo ambalo hutakiwi kusema na kila mtu akalikamata, na ghafla bin vu dunia nzima inakutizama na kusema amesema nini yule. Kwa hiyo inabidi kuwa makini. Nakumbuka tulifanya mafunzo ya kutumia mitandao ya kijamii, hasa Twitter. Unapotaka kutweet unatakiwa ukae na uhesabu labda 1 mpaka 15 kabla hujatuma ile tweet, uisome, uirudie, uisome, uirudie, alafu uitweet. Sitazizungumzia siasa za Tanzania. Mistari yangu yote nimeweka kwenye begi. Mstari gani ule? Okay. Kikeke baba lao, unatakiwa uitikie baba lao, Zuhura Yunus mama lao, Bibi Sindo chama lao.
Baba lao. Mama lao.
Na nata nata nashusha data kama ndata MP na wapi mi nilipo kwenye hip hop napigiza pande zote, mimi bado nakutesa wenesa nesa na bado nakutesa. Are you there?